Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, ni matumaini yangu buheri wa afya na siku yako inazidi kuendelea vizuri, huku wiki yako pia ni matumaini yangu vile vile pia inashuka kwa wema wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakutana tena ndani ya kipindi cha Paruwanja, ikiwa ni kipindi ambacho tunaangazia masuala tofauti tofauti ya mwanamke na jinsi gani ya kuweza kumsaidia katika mambo yanayomsibu au katika masuala mazima ya kijamii. Ikiwa basi siku ya leo tutakuwa tunatazamia masuala ya kiafya ambayo kwa wale ambao wamekuwa warahisi kuangalia katika mitandao yetu ya kijamii, tayari nilikuwa nimekudokezea suala la siku ya leo tutakalokuwa tunajadili. Jina langu ni Sophia Abdhi, na katika mada ambayo siku ya leo tutakuwa tunaijadili ni masuala mazima ya ujauzito. Tunajua ujauzito ni mojawapo ya mambo ambayo ni muhimu sana kwa mwanamke, ni mambo ambayo yanapomfikia mwanamke kuna mambo mengi sana yanaendelea kufuatia masuala ya kiafya, kufuatia utangamano wake pale katika jamii na mambo mengi. Ndiposa basi siku ya leo basi nimeweza kumwalika ukhti wetu hapa Sister Asia ambaye ataweza kutusaidia katika kuweza kuliangalia ama kulichanganua swala hili zima la ujauzito. Tunaangalia masuala ya ujauzito, tunaangalia zile challenges za ujauzito na vile vile pia tunaangalia jinsi gani ya kuituza ama ya kuutuza ule ujauzito. Na kabla nifike mbali nimkaribishe Sister Asia aweze kutusalimia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka
Mwanangu Sofia.
nafurahi kukuona tena baada ya muda mrefu. Nafikiri mara ya mwisho kuachana hapa katika screen ilikuwa wakati wa Ramadhani.
Naam, mwisho mwisho wa Ramadhani.
Shukran sana. Na siku ya leo basi tukiweza kuliangalia swala hili, kumbuka vile vile pia iwapo una swali lako lolote utakuwa unaweza kupitia upande wetu wa Facebook pale katika Al Shifaa Online TV Kenya, na vile vile pia upande wa YouTube vile vile Al Shifaa Online TV Kenya. Una swali lolote bwaga pale, tutakuwa tunaweza kulipata na kuweza kujua ni jinsi gani tutakuwa tunaweza kukusaidia hata baada ya kipindi. Vile vile pia kama kawaida Ukti hapo huwa saa nyingine anatuachia namba yake, kama una la ziada utaweza vile vile pia kumpigia na kusaidika biidhnillah. Tukianza moja kwa moja, Sister Asia, tuangalie masuala ya ujauzito.
Naam.
Nitaanza kwa nyuma kidogo, niseme labda kuna mbinu za mtu kupata ujauzito.
Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ujauzito ni katika neema, ni katika zawadi pengine Mwenyezi Mungu amemjalia huyu mwanamke pamoja na yule mume wake wapate tunda. Mbinu kwa hakika mpaka watu wajaribu mwanzo. Ikiwa wameshindwa, basi kuna namna fulani tunajaribu kuangalia kuna hitilafu gani baina ya huyu mke na ama mama na huyu baba walioana. Tutazungumza watu walioana, hatuendi upande mwingine. Huenda pengine mtu akawa yuko safari, mume yuko safari siku nyingi, ama yani ni safari tu, na hakuna namna huyu mwanamke atapata ujauzito. Na katika ujauzito mwanamke anashika mimba wakati ambapo ametoa yai lake kwa wakati mwafaka. Sasa ikiwa huyu mume ni wa safari na kila akija huyu mwanamke yai lake lishatolewa kwenye mahali pake, lishapasuka. Sasa likipasuka linakuwa hedhi.
Hedhi.
Sasa sisi hutegea pale mahali ambapo yai limetoka, na kujua hii ni mpaka ujue cycle ya yule mwanamke, hedhi yake inakuja tarehe ngapi na ina cycle gani, kisha tuweza kumpa mawaidha. Utashika ujauzito wakati baina ya siku hii na siku zenyewe ni 8 tu. Katika hizo siku 8 kutegemea cycle yako. Siwezi kumwambia mtu siku ya 10 ya hedhi ama siku ya 12 mpaka tumsome hedhi yake kwa miezi 3. Kisha tuweza kumpa, tunampa kalenda haswa, ni page nzima tunampa, halafu anaisoma mwenyewe na anafuata yale mafuata. Hiyo ni katika mbinu moja. Naam.
Na vile vile pia labda kuna vyakula ambavyo wajua kuna watu wanauliza saa nyingine labda kuna vyakula ambavyo vinaweza fanya mtu pelekea mtu akakosa kushika mimba, labda vyakula gani?
Umeanza nyuma kweli Sofia, nakubali. Manake kwa mwanamke la Hana chakula chochote. Mwanamke ile yake ni yai tu peke yake. Akitoa ile ovum, basi akipata sperm ambayo iko, yani yale manii ambayo yako hai, namba moja, ni mazima na hayana ugonjwa wowote. Wajua manii ni kama kidudu, ina kichwa, ina na mkia.
Mkia.
Sasa ikiwa kichwa kimeondoka ama mkia umeondoka, hiyo manii hiyo tembe moja haiwezi kumpachika mwanamke mimba.
Mimba.
Kwa hivyo na wengine wanatoa hayo pengine kwa percentage kubwa ambao hayana afya nzuri. Wengine wanatoa idadi kidogo, maanake mwanamume anapotoa manii yake anatoa kwa mamilioni, hatoi kwa mamia
Millions.
wala laki, ni millions. Lao amwambia mwanamume atoe manii hivi sasa, akuwekee kidogo kwenye kijibakuli, ukienda utaona hata huwezi kuzihesabu.
Microscope hivi.
Sasa kuna mbinu ya kuhesabu katika ile darubini, utajua kiasi hiki huyu ametoa kiasi kadhaa. Sasa akiwa ametoa percentage ndogo, huenda mengine yasipambane na lile yai. Akitoa mengi, hapo sasa ndo tunakuja upande wa chakula. Anatakiwa ale chakula cha moto moto. Nao ni chakula gani? Lozi, njugu,
Lozi ni almonds kama sijakosea, yeah.
ni almonds, Nuts zozote, nuts nyingi, njugu na lozi mwanzo ni nzuri sana. Halafu anwe na maziwa, akichanganya hiyo na maziwa basi zinakuwa haraka.
Maziwa, wakati mwingi mimi mtu anaponitajia maziwa lazima niulize hili swali. Sasa hivi tuna maziwa fresh na kuna haya nitasema niseme kama haya long life.
Naam.
Wengi tunajua kama long life.
Tutumie fresh ni bora zaidi.
Fresh.
Hata kama hayako pasteurized, lakini tunayachemsha mwanzo, halafu tunachanganya na lozi ambazo zimekuwa grated.
Grated.
Ukizigrate zile basi ama ukiziblend unafanya milkshake nzuri na lozi zako, basi kidogo inasaidia kutoa manii idadi nyingi. Hasa hizo ni katika mbinu. Na kitu kimoja kabla hujaenda mbele kuniuliza maswali, nataka kuwajulisha wapenzi wangu watazamaji kwamba mimba hupatikana na watu wawili. Tusilaumu mke peke yake. Mke ni hamali tu anabeba. Najua hapa kuna watazamaji wengi wananisikiza na waniona na niko tayari kuulizwa swali lolote kulingana na haya.
Huwa kuna shida.
Ni mume apate mbegu ambayo iko hai na ina afya nzuri, na huyu mke nawe ana yai lake, ametoa yai.
Apokee.
Kwa hivyo tusilaumu ati nimekuoa miaka 4 hujapata ujauzito ama hujanizalia mtoto, basi mimi nakupa talaka nenda oa mwingine.
Nenda tafuta mwingine.
Huyo mwingine utakaa miaka 12 na hutazaa. Kwa hivyo tuangalie both. Nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa siku hizi tuna vifaa. Tuna scan, tuna maabara, yaweza kwenda ikakupima. Haswa scan inamuonesha mwanamke kibaga unaga, huyu aweza kuzaa. Na kama hawezi tutatumia dawa gani? Ile ripoti ikija kwetu kwa scan, tutamwambia mama, kidogo una hitilafu, kwa hivyo kitu tutafanya 1, 2, 3, ama tutakupa dawa. Tuangalie utakuwa vipi. Kuna dawa za kiasilia, kuna na dawa hizi za kihospitali. Kwa hivyo hata ye mwenyewe atachagua ataka kitu gani.
Naam.
Ikiwa ataka za kiasilia, hivi sasa Sofia nakwambia nazo kwenye friji zimkaa pale. Kidogo zina yani ina changamoto katika kutumia wakati wake na chupa kubwa unywe mara tatu, lakini nashukuru kuna watu wamekuja kwangu na sitaki kujipigia debe, maanake sio akasema sister asema.
Lakini kizuri husifiwa.
Lakini nimeona watu wengi, kuna mama alikuja akawa hajazaa miaka 6, akalekezwa kwangu. Akija nikampatia hiyo dawa. Chupa ya kwanza, ya pili, ya tatu hakurudi tena. Baadaye akanipigia simu akaona ni vizuri anifurahishe, anipe results. Akanambia mimi nimepata ujauzito na nimekwenda kwa daktari wangu, ameniambia nina mapacha. Miaka aliyokaa pia akapewa zawadi, akapewa bonus.
Akaambiwa hata usipate mmoja, pata na wawili
Kwa hivyo mimi ningependelea sana hapa wanaume wasilaumu mwanamke peke yake. Ndio napenda ikiwa mwanamke hajapata ujauzito basi muhimu aje na mume wake pale clinic.
peke yake. Ndio uweze kuangalia wote, lakini tunavyoangalia haswa huku kwetu Afrika, kitambo watu wafikie huko kwamba labda sasa tatizo mwanamume, Huwa madhara yashatokea, lakini biidhnillah tuomba Mungu watabadilika, tuwabadilisha polepole, tukishirikiana watabadilika.
Tushirikiane, tushirikiane.
Haya, kuna mtu ananiuliza swali hapo hapo kwenye set, lakini nitamuuliza hilo swali. Ni moja wapo maswali ambayo itakuwa nimempangia, ama kabla tufike, kwa sababu umezungumzia kuhusu vyakula, kuna mtu ananionyesha ishara ya hivi. Unaijua hii ishara?
Hiyo ishara hiyo ya gati. Gati inaua.
Gati na muguka.
Inaua kabisa. Mwanzo madawa ya kulevya karibu yote yanaua manii ya mwanamume.
Mwanaume.
Kwa hivyo utaona wale wanaopata watoto ni kibahati nasibu. Pengine ana mengi ya ziada ya kuzidi, hajatumia kwa muda mrefu.
Au labda hajatumia kwa muda mrefu.
Lakini hiyo ni moja katika nguvu za mwanamume zapotea na aua yale manii. Kwa hivyo wanaume hapa kuna changamoto kwenu, wacheni mihadharati.
Waamue wao wenyewe.
Naam. Mimi kama mama lazima niwazungumzie wote watoto wangu.
Kama Kweli kabisa.
Wote ni watoto.
Na labda sasa tukija katika masuala mazima ya ujauzito, tunaona kuna mambo mengi sana masuala ya ujauzito.
Naam.
Kuna normal pregnancy. Labda utuelezee normal pregnancy ni ipi?
Naam. Hatuanze moja kwa moja bila kupoteza wakati. Mtu pengine ataka kujua yeye ni mjamzito, hajui ujauzito unakuja vipi. Mara tu atakosa hedhi yake. Pengine yuwapata tarehe 15, 16 ikapita, 17 ikaingia ikapita kimya, 18 ikapita kimya, imefika 20.
Kimya.
Sasa anza kubabaika. Usibabaike mama, mambo siku hizi ni rahisi. Moja kwa moja, wengi wao werevu wana Google. Wajua kuna huu daktari Google.
Due, kuna daktari Google, Chef Google na Sheikh Google, wakina na mwenzake assistant YouTube.
Wakenda kuna Sheikh Google, YouTube haswa. Basi Sofia wewe uko na mimi kumbe. Wanaenda chemist wananunua kijiti, wanapima. Lakini sasa mpaka ujue namna ya kupima. Sasa ikiwa atakuja kwetu ama atapima mwenyewe tutamwambia. Na pengine haraka upesi niwaelezee, utaweka kile kijiti kwenye mstari rangi mweusi kwenye haja yako ndogo. Zamani ilikuwa mpaka iwe ile strip.
Kwa hii ni wale ambao wanatumia ile strip.
Halafu ukiona mistari imekuja miwili na ile miwili inakuja haraka upesi, pale pale unaona we mwenyewe. Wengine wanakuja na vilio, ukiwaambia ni mjamzito, mimi nilikuwa siko tayari, na basi ungeepuka na huyo mwenzako mpaka wape counseling. Kwa hivyo wakisha kujua hiyo ni dalili ya kwanza ya ujauzito. Haja yako ndogo itaonesha kuna hormones za ujauzito. Kitu cha pili, kifua chako kitaanza kuumauma kidogo, na
Hiyo ni kwa baada ya muda gani? Maana hapo umezungumzia mtu amekosa period 16.
hiyo hata 5 days waweza baada ya ile expected period zako, ama waweza kukaa wiki moja tu. Wiki moja ikiwa una ujauzito itaonesha kwenye ile. Wengine wanasema hata 24 hours, ikiwa umebeba mimba jana usiku mpaka usiku wa leo waweza kujua, maanake zile hormones wazishaanza kubadilika haraka haraka. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kufura kwa kifua cha mwanamke, kumauma kidogo na kama kumnyezanyeza, awashwa washwa. Hiyo ni dalili nyingine. Halafu dalili kubwa kidogo ni ile chuchu yake inaanza kubadilika na kuwa dark kama nyeusi. Ambaye mwanamke ambaye hajapata ujauzito rangi huwa ni tofauti, maanake huwezi hata kumdanganya daktari wewe hujashika ujauzito. Inshallah unzaa miaka 20, wa 21 haibadiliki.
Huwa haibadiliki pia.
Wa 21 ukaenda kwa daktari, daktari atakuuliza umezaa watoto wangapi? Mimi sijazaa. Mama umezaa. Ushajifungua, umewahi kujifungua katika umri wako. Utaapa pengine kwa sura 114, lakini bado daktari atajua siri. Kitu chengine ambao pengine kwa baada ya mwezi mmoja, wengine hata hawafiki hiyo mwezi mmoja, baada ya wiki mbili wanaanza kusikia vibaya, kichefuchefu, wanatapika, tapika tapika, kuchukia harufu ya vitunguu, harufu ya mafuta, udi.
Na sisi sasa.
Wanapenda wengine harufu chafu, matope, mvua ikinyesha, majasho.
Majasho.
Na wengine basi, hapa kuna hatari moja Sofia, wacha nikwambie, ni kumchukia mume. Hiyo ndio dalili si nzuri sana.
Nimesikia hiyo nayo.
Sasa mwanamke kama huyo anataka counseling. Wewe ukimpata hata barabarani mlete kwangu. Maanake hakuna namna.
Sasa it's not hormonal, ni kitu anaweza amua.
Ni hormonal, lakini unajua hormones pia waweza kujikanya nafsi.
Control.
Sasa ni mume wako, mko saa zote, nguo zake wamfulia, ametundika fulana yake pale, kanzu yake, shati lake, lanuka harufu ya majasho iko.
Basi
Na siku zote ulikuwa huchukii wewe.
usikii.
Lakini sasa hapa tuarudi kwa huyu mwenzake. Lazima umuelewe.
Mbona siku zote hizo siku za nyuma hakukwambia kitu wala hakukasirika, ghafla bin vu ameanza kubadilika, harufu yako haipendi. Muelewe ni kwa muda tu, na hii inakuja kwa miezi 3.
Ile tuseme trimester ya kwanza.
Umito tunaita umito. Trimester ya kwanza ikimalizika, basi mwanamke huwa yuko sawa. Wengine waendelea wavuta mpaka 4 mpaka 5, lakini kisha huondoka kabisa, huwa haina nini. Halafu ukiendelea kama pengine miezi 2, ataanza kwenda haja ndogo mara kwa mara. Alikuwa zamani haamki usiku kwenda haja, lakini akawa yuenda. Sasa hii ni katika dalili nyingine, na wengine hata hawatia akilini, wanajiona tu. Pengine mtu atakujia, mimi zamani nilikuwa sendi chooni usiku, lakini sasa nainuka mara mbili na asubuhi na mchana, mara kwa mara mimi nenda haja ndogo. Yeye hajafikiria kwa kuwa amekosa hedhi yake. Basi kitu cha kwanza tutapima mkojo mwanzo, pregnancy test. Tutamuuliza swali moja, hedhi yako mwisho ilikuwa lini?
Lini?
Tutamshika hapo kidogo, alafu tutaipima, alafu mwisho tutaipima infection, inaweza kuwa pengine ni infection. Alafu dalili nyingine ambazo ni zaendelea na hii ujauzito ni kuchoka. Utamwona mwanamke alikuwa active, afua, fagia, pangusa, piga pasi, hana hata mtumishi. Ghafla kila ukienda nyumbani amejinyosha, anchoka, ni zile hormones sasa na kile kiumbe chaanza kukua.
Alala. Vile kinavyokuwa.
Halafu na tabia yake, mood changes. Tabia zaanza kubadilika. Hapa pia nawaambia hawa watoto wangu wa kiume kidogo wamuelewe.
Pana shida.
Nenda nyuma kidogo, pengine generation kabla wewe hujazaliwa mamako ana ujauzito, muulize mamako na babako maswali. Walikuwa vipi? Mama atakwambia, aha, mimi nilikuwa mkali mkali ajabu Rahman. Baba naye akwambia, kila siku twateta mimi na huyu. Maanake amekuwa mpotofu, hasikizi maneno. Kumbe alikuwa ana ujauzito. Na mimba hiyo ni yako wewe ambao wewe wataka kuwa baba leo ama kesho.
Wewe.
Kwa hivyo haya ni mambo yako na lazima tuyaelewe na tukielewa chochote tutaweza kukicontrol. Mood changes hiyo ni kitu ambacho huenda mpaka watu siku 3 4 hawazungumzi.
Hawasemi.
Lakini mtu atakuja hospitali hana chochote. Mume wangu nakwambia hanielewi, mume wangu anifanya hivi, wajua mimi sipendi harufu ile aftershave, basi wanatapika nikimwambia vita.
Sipendi hii.
Oh, ataka niende kazini na majasho majasho, hapo vita vaanza. Kwa hivyo chakula utaona nyumbani kwa badilika pia chakula
Na nafikiri pia hapo kwenye chakula pia ni it's high time pia wanaume waanze kuelewa, kwa sababu labda kuna baadhi ya vyakula walikuwa wanapenda, na kuna vitu kama vitunguu saumu, kuna baadhi ya, lakini sana sana huwa nasikia kitunguu saumu na kitunguu maji huwa wengine hawapatani.
na kitunguu maji hawapendi
Sasa wewe walazimisha chakula kipikwe na kitiwe kitu kama kile, lakini yeye wakwambia yeye ile kukisikia harufu yenyewe haezani nacho. Sasa yabidi pia nafikiri katika hizi tuseme hizi behavioral change, nyote mwafaa musikizane.
kuelewana. Mwanzo na yeye pia huwa na umito, yeye pia huwa na mood changes,
Ndio nilikuwa nataka kuja hapo, maana kuna baadhi ya watu husema wakati wanapokuwa wajawazito mabwana zao pia wao wana cravings zao.
pia hubadilika. Mwanzo kitu cha kwanza mume huwa gain weight. Mke wake akiwa mjamzito ukitaamali ana gain weight. Kwa nini ana gain weight? Sofia, pengine utaanza kusema Sister Asia naye anakuja. Wajua kuishi kwingi kujua mengi.
Kuona mengi kweli.
Kwa hivyo yule ana bites bites. Akienda marikiti akiona achari atabeba, akiona njugu atabeba, akiona sijui maembe mabichi atabeba, akiona vitoria atabeba, na zile nyingi ni appetizer.
Atabeba.
Unajua vitu vikali vikali. Sasa na wewe ukiviona pale kabatini ama juu ya meza, na wewe pia utabeba okota.
Na pia okota.
Akiona chauro zimetiwa kwenye container mapakiti, na wewe ukija nayo, wajua wanaume wapenda ile biting biting saa yote, na wewe utabeba. Sasa you tend to overeat, pia na wewe unakula.
Kwa sababu huyu yeye it's working on her kwa sababu ya cravings, lakini kwako wewe ni kama umeongeza appetite.
Waongeza. Halafu na chakula kikipikwa sahani nyeupe wataka tena kuongeza.
Vizuri sana. Sasa tukimalizana na sijui kama atakuwa amefika mpaka mwisho. Naona ni kama
Naona ni yatosha hivyo kwa leo.
Sasa tuangalie sasa abnormal pregnancy itakuwa ni ya aina gani? Tukiangalia mwanzo hapa mwanzo abnormal pregnancy utaitambua vipi mpaka labda ile niseme trimester ya tatu ama ya mwisho Utajuaje my pregnancy is abnormal?
Naam. Kwa ajili ya mitandao siku hizi ni rahisi sana na watoto wetu kama nilivyosema wanapenda ku Google kitu kidogo tu, wana Google. Kwa hivyo kitu cha kwanza abnormality inakuja, mtu ameanza kutoa damu, ana ujauzito wa wiki 6, mwezi mmoja na nusu, ni mimba changa sana hii, lakini ameanza kutoa damu. Sasa akija kwetu sisi hatuichukulii ni implantation. Wajua yai linaaguliwa kwenye pipe, ile mirija, halafu ikitoka kwenye mirija huwa ina siku zake, wiki kidogo, wiki kadhaa kidogo hivi, huwa haliwezi tena kukua. Kile kipande cha damu kinateremshwa, tunaita maanake ni safari ile.
Kutoka kwa mahali inakaa mpaka kupitia kwenye Oviduct mpaka inashuka sasa.
Mpaka inapika. Inashuka kwenye makalio madhubuti ambao ni kizazi cha mama. Sasa pale ndo kwenye nyumba yake, mtoto hukua pale. Sasa ile implantation inakuja sasa katika ule mkwaruzo wa ile safari. Mara nyingi mwanamke anasikia mgongo, kiuno cha muuma na tumbo kidogo la mkata kidogo tu, kwa siku 3 pengine anaweza kufanya spotting. Sisi hatuchukulii maskhara hiyo, tunamwambia chukua hizi dawa ukapumzike mpaka siku 2 ama 3. Ukiona bado yaendelea, hata dawa kama hujamaliza rudi.
Njoo.
Basi ukiona mwanamke amekaa hakurudi tena, jua atarudi huyo ana mimba miezi 4.
Yalipusha.
Sasa akija pale kama hajamaliza zile siku tulizomwambia, tunamfanyia scan. Sasa utakuta hapo one of the abnormalities ni kuwa ile yai lililoaguliwa halikwenda kwenye makalio madhubuti, limebaki kwenye tube. Hiyo tunaita tubal pregnancy. Ni nzito sana, hata kuisikia yenyewe ni nzito.
I think nishawahi kuisikia mimba yenye inajiform nje ya iko na jina, kuna neno nafikiri Yeah, ectopic Yeah.
Je, operation yake? Ectopic. Ectopic. Something ectopic ni kimeondoka mahala pake. Kwa hivyo waweza kusema mimi ni, wajua tukiwa wanafunzi tulikuwa tukitumia hizi lugha kimakosa, lakini mimi niko ectopic my room, ati niko nje ya room yangu.
Ati niko nje ya
Mpaka walimu wakawa manake twa amuse walimu wetu, sema ah, mwatumia lugha gani?
Si ndio hivyo, yani ndio usisahau pia.
Tulikuwa Tukitumia lugha nzito nzito za maternity ndani ya KBS, twenda zetu pengine mahali hivi Mpaka tukaja tukasikiwa, yani wanafunzi walisikiwa kutoka KMTC Nairobi.
Zile basi.
Wale abiria wakaenda wakapeleka hizo ripoti. Nafikiri kulikuwa na medics pale, wakaenda wakapeleka ripoti. Basi ikabidi sasa kila klasi tuambiwe, jamani, mkizungumza
Basi. Punguzeni.
Tupunguze. Lakini sisi huwa hatujisahau, hujui. Sasa hii ni pregnancy ambayo ama ni mimba ambayo imekaa kwenye ile mrija. Sasa mara nyingi mwanamke anapata maumivu makali sana, ama upande wa kulia ama upande wa kushoto, yategemea ile yai lilitoka mwezi ule lilitoka upande gani. Kitu chengine pengine anaweza kuona damu na pengine asione damu. Sasa hapo pia hatuangalii kama ni kitu cha maskhara, moja kwa moja tunampeleka kwa scan. Ndio utaona hizi clinic nyingi sasa tunaweka scan. Hata kwangu nimeweka scan, maanake watu wangu mara nyingi hivi asubuhi mimi kabla sijaja, kuchelewa kwangu leo Sofia, pole, nilikuwa manake nina delivery, halafu kuna mtu anataka kufanya scan, lakini scan yenyewe ikawa kwa bahati mbaya mtoto amefariki, ana wiki 13. Na pale pale hatumtoi, tunampa dawa. Saa 12 atakuja na mtoto wake kwenye kibakuli, ama pengine atakuja saa 10. Maanake tunamweka dawa, tunampa na nyingine ili manake apate kusafishika, na amekubali. Uzuri ni amekubali. Kwa hivyo sasa hii mimba ya kwanza, abnormality ya kwanza ni mimba kukaa kwenye mirija, haikushuka. Abnormality ya pili ni hiyo nimewatajia, kiumbe kimefariki kabla siku hazija, Maanake hakuna heartbeat, hakuna uhai.
zake.
Scan imekuonyesha hapa hakuna uhai kabisa.
Hakuna movement yoyote inaonekana.
Hakuna kitu. Kwa hivyo hiyo ni abnormality. Kwa nini? Reasons not known, hazijulikani. Lakini yaweza kuwa pengine hapa tuwape ushauri hawa wanawake ambao watarajia kushika ujauzito ni wasimeze dawa ama wasile dawa ambazo hazikuandikwa na daktari. Na ukifika kwa daktari Assalamu alaikum, habari gani daktari? Shikamoo daktari, mimi ni mjamzito.
Mjamzito ndio iwe statement yako ya kwanza.
Hujifakhiri, hujifakhiri, lakini unampa kama onyo, sije akakuandikia dawa, wewe mwenyewe wajua ni mjamzito, lakini daktari hakujui, na daktari ni mwanadamu, aweza kuwa umekwenda na mafua.
Dawa. Hajui.
Yeye atakutibu wewe kama Sofia una mafua, hakutibu ujauzito wako.
Na mafua.
Kwa hivyo hapa ndo kuna kitu ambacho nataka kuwakumbusha sana wapenzi watazamaji wetu. Kitu cha kwanza, mwambie wewe ni mjamzito. Ye daktari ataona raha mwenyewe, umefanya vizuri kuniambia wewe ni mjamzito. Kwa hivyo atachuja zile dawa za kukupa wewe, hatakupa dawa. Kwa hivyo tusile dawa ambao tutafanya hivi viumbe pia viathirike katika vizazi.
Nafikiri watu wengi huwa wanasema, hata nafikiri imeeleweka mpaka majumbani mwetu, unapata mtu kama ni mjamzito unaambiwa hata kama una mafua una nini, usichukue hizi over the counter, hizi dawa zenye tu unaenda, ama kama unaenda dukani lazima uone daktari.
Dawa ama mtu alikuwa akitumia dawa ya kutapika, halafu na wewe kumbe itamdhuru mtoto.
Wewe nawe enda chukua ile ile. Aya, tuangalie na nafikiri umezungumzia kuhusu hizi vile vitu ambavyo vyafanyika ama umito na nini na nini, lakini kuna cases whereby tunapata, na sana sana nafikiri ni kwa wao wasichana wadogo wadogo ambao ni wenye kujaribu, maana nitasema ni wenye kujaribu.
Ndio.
Utapata kuna cases nishaizisikia several of them, mtoto amebeba ujauzito mpaka amefika kama miezi 6, kulingana na yeye wasema yeye hajui kama alikuwa ni mjamzito.
Ni mrongo.
Ni
Hana mume huyo. Maana wakiwa na waume wenyewe wajifakhiri, wapenda kuonekana,
wengi sasa ndo nitasema ni huwa sana sana inafanyikia kwa hawa, nitasema hawa wa kujaribu hawa.
wakujaribu.
Hawa wa kujaribu.
Hilo hilo jina zuri hilo.
Hawa wa kujaribu.
Naam.
Utapata mtu ama labda miezi 6 mbali, miezi 3. Mtu yasema since mimi huwa naona wakati mwingine niko na problem ya hedhi, period zangu, nikaona shida ni ile ile mpaka amefikisha 3 to 4 months.
Periods. Mtoto Sofia yuwapiga jamani. Ni kiumbe hicho cha tembea.
Watu hubeba. Because I have seen one of my neighbor alilia. Ameishi na mtoto wake mpaka amekwenda kazini, yapigiwa simu, wewe kumbe mwanao alikuwa mjamzito. Ambaye mwanao alikuwa mjamzito. Na kuna wengine wao wanasema hizi, especially hao maprima, wengine hazionekani. Mimba sijui hazionekani kitambo, ukija ukishtukia kijitumbo wasema ndo yaanza, kumbe hata ndo ashafikisha.
Ni mwili wa mtu, mwili wa mtu.
Sasa mwanamke alipigiwa simu ambao tu basi mwanao tukuna kumpeleka hospitali, sasa hata ashajifungua.
Asha.
Alizimia yeye huko kazini.
Mama atazimia. Mama alizimia.
Hakujua. Yeye ajua mwanangu alhamdulillah wa kujistiri kila siku, yeye akiamka na kama ni jalbabi yake ama na wajua sawa tu.
Alizimia.
Hakuwa na all these signs.
Hata mwendo pia haukubadilika.
Sasa siwajua kwa yeye, lakini kwa huyu mtoto yeye alikuwa ajijua ni mjamzito.
Ajijua mama.
So ni wajanja. Ni wajanja. Kuna vitu wata avoid. Utamwona hapendi kutembea tembea, labda atakaa kaa tu ndio ili usinotice kama movement yake imebadilika. Ni wajanja, some of them ni wajanja sana.
Unajua, lakini na ni mama pia mwenyewe alikuwa ameshughulika na mambo mengi.
Yeah.
Maanake mpaka sura, ule uso pia utitimka ukabadilika.
Sasa yeye ndo baadaye akija akiulizwa yasema mimi juzi juzi ndo kuna vitu nimeanza kunotice, nikasema nikipata muda nitamuuliza, kumbe it was too late. Yeye you notice juzi juzi kuna some changes, kumbe ndo ashafisha na hajamuuliza na ndo ashapelekwa.
Na hajamuuliza. Hizo cases tunazo nyingi. Hata sikupeleki mbali.
Sasa kuna hizi cases za kwamba kuna wengine wanasema mtu anaweza beba ujauzito akawa hizi hana haya mambo, is it possible?
It is. It is.
Ni kwa sababu ya kiafya ama ni tu hormones zake?
Ni hormones zake, ni mwili wake, ni mwili wake tu. Wengine hawana umito. Mmoja wapo ni mimi. Mi sitapiki, sisikii vibaya, lakini kuna vitu fulani, chakula fulani na crave, napenda, na chakula fulani sipendi kula. Lakini ati harufu harufu, napenda kila kitu.
Nyingine tutaziita mimba za unajua kuna mimba za kusumbua na kuna mimba zingine za kawaida.
Naweza kubembeleza pia.
Maana kuna, lakini kuna nyingine mpaka wafikiria huyu siwezi mwacha na mtu mmoja, lazima wawe wawili ndani ya nyumba. Wewe kama mume labda watoka huko nyuma unkaa simu yako angalia, maana wajua anytime hapa patakuja simu, na ikija heri ishikwe nao wenye kukaa naye kuliko ishike.
Ni kweli. Utapigiwa simu. Maskini.
Tuangalie na kuna masuala unasema, uliniambia kuna abnormal na kuna complicated.
Kuna complicated.
So tofauti ya abnormal na complicated, tumezungumzia abnormal.
Naam.
Complicated pregnancy ni kama zipi?
Abnormal hatujamaliza, kuna conjoined twins.
Oh.
Kuna twins ambao kuna hydrocephalus, wale wenye vichwa vikubwa, kuna microcephalic, vichwa vidogo, kuna anencephaly ambaye hana shingo, mtoto kichwa kimeshikana na mabega, kwa hivyo shingo hakuna na huku nyuma kuko wazi.
Wale wa vichwa vikubwa.
Huyo anaitwa anencephaly, yani kichwa chake ni abnormal. Kuna
Wengine wazaliwa moyo uko upande ambao sio.
hizo sasa ni after, lakini hizi scan zinakuonesha. Scan inakuonesha the heart is on the right side badala ya kuwa left, inakuonesha the heart is on the right side. Mtoto wako ana two sex. Si siku hizi watu wenyewe wanataka kujua gender.
Okay.
Mtoto ana two sex, ni mvulana na ni msichana, huyu sasa atakuwa ni huntha, na atazaliwa hivyo, atazaliwa hivyo na mambo mengi, yani hizi ni abnormalities.
Wafanyaje? Huyo ni huntha.
Sasa hapa ndio tumekuja kwenye hili swala la kula madawa na mengine ni mambo Mwenyezi Mungu.
Maana kwa hilo kuna ili ukizungumzia kuhusu masuala ya dawa, nafikiri mpenzi mtazamaji utakubaliana na mimi, kumekuwa na baadhi ya semi semi ambazo zinasema kwamba oh, some of these complications zinasababishwa na baadhi ya zile family plans. Wapo ambao wamekuwa, nafikiri itakuwa vizuri pia ukituwekea wazi kuhusu swala hili. Mimi sijui, mtazamaji hajui, yeye pia labda mfanya kusikia kwa jirani ama kusikia mwingine. Wengine wana face a lot of stigma cause labda katika zile familia walizo ama walikoolewa utapata kuna maneno yanatolewa, oh, huyu labda alikuwa akipenda sana kutoa kuabort.
Ndio.
Wengine wanakuambia huyu aonekana alianza kutumia family plan hata before aanze kuolewa, things like those, the excessive use of emergency pills, vitu kama zile.
Before
Labda utuwekee wazi kuhusu haya masuala ya madawa.
La, hiyo mimi sikubaliani nayo, maanake research zimefanywa nyingi na alhamdulillah, na mpaka leo sisi twasoma, twenda masemina, twaletewa zile handouts na hakuna kitu family planning. Ukistop family planning, pengine kitu kimoja naweza kusema juu ya family planning pills na no plant, yani ile Implanon, kile kijiti kinachowekwa na sindano.
Cha kuwekwa.
Yani ikiwa siku zake zimemalizika, basi mara nyingi huchelewa kushika ujauzito kwa baadhi ya wanawake, na baadhi ya wanawake wakikosea tu siku mbili kwenda kuchukua tembe zao, I mean kudunga sindano
Kwa mfano amemaliza leo na akakaa kama siku mbili ajizi ajizi.
mbili tatu, atashika ujauzito. Kwa hivyo huwezi kusema ni family planning hapa kabisa, wala hizi abnormalities family planning hazina, maanake homoni zake ni tofauti. Homoni zenyewe ni kuua tu lile yai, kuliyayusha lisipate kushika mimba, that's all. Mambo mengine hiyo ni katika pengine kuwavunja watu moyo wasitumie family planning na mambo kama hayo. Sitoweza kuzungumza mengi juu ya family planning, lakini pia kuna kurithi katika family, maanake chromosomal defects, zile chromosomes, pengine kwenu kulizaliwa mtoto ana vidole 6. Takupa mfano kwetu, karibu watoto wote mamangu amezaa vidole 6 kasoro mimi tu, babangu mbali.
Kasoro wewe. Kwa hivyo wale ambao wanashare yule baba mwingine wote walikuwa na
Halafu na aha, exactly. Sasa wao wana more hormones za mamangu na vijukuu vinavyozaliwa karibu vijukuu vyote isipokuwa wajukuu kutoka kwangu.
Kwako.
Mimi na brother wangu mmoja peke yetu, lakini sasa hawa wengine wazaliwa na vidole 6, si abnormality as such, lakini sasa na mimi nikazaa mtoto ana extra earlobe, kitu kimemea.
Oh, hii hapa.
Sasa daktari mwenyewe akaniambia iko kwenu hii, nikamwambia la, kwetu kuna vidole 6 vingi sana, vingi, karibu vijukuu vyote vilivyozaliwa.
Watu wa vidole sita.
Lakini daktari akaniambia basi na hiyo ni katika mmoja wapo.
Mmoja wapo.
Sasa na mimi nikajichukulia pia haikuja
Haikuja in form of kidole, lakini imekuja ikajitokeza mahali kwengine.
Exactly.
Na huwa vile vidole ni vidole ama ni just some growth?
Ni vidole. Sisi tuna cousin zetu upande wa mamangu, lakini watu wazima wote washakufa na wote wameishi na vidole vyao mpaka wamekufa navyo. Ina ukucha lakini na uzi.
Huwa yalewa lewa. Maana najua nishai kuona baadhi.
Sasa tuna brother wetu mwingine alizaliwa, sasa yuko zake States. Alikuwa na vidole 7. Kimoja mkononi, kimoja mkononi na kimoja mguuni. Lakini hicho cha mguuni kilikuwa na mfupa. Ushanielewa? Kilikuwa na mfupa na kina ukucha.
Hakikuwa loose kama hivi vya mguuni.
Na mpaka leo he's a father of 3. Kwa hivyo na watoto wake hajazaa.
vidole sita. Hiyo ni katika extra digits, pia tunaita little bit of abnormality. Abnormality nyingine ambayo inatokea ni mtoto kuwa amekuwa kwenye tumbo, halafu utumbo wake una kama nylon hapa juu. Yani tumemfanyia scan, pregnancy ilikuwa normal, lakini ile kwa kuwa twafanya scan at 6 months, tukaenda tukaona mtoto, mpaka daktari akanipigia simu ananiambia very rare twapata hizi kesi. Basi nikamwambia je, akizaliwa kwako hospitali? Manake akanambia no such people. Na mimi mwenyewe nilipokwenda kwenye vitabu vyangu nikaona kwa kuwa do not attempt to deliver normal huu mwana mtoto. Yani utumbo wake wote, ili abdomen haina cover kabisa. Haina cover, ina kama cellophane, kama ngozi nyembamba sana, waona kila kitu, kila kitu. Kwa hivyo ikabidi tumpeleke hospitali akafanyiwa cesarean, kikatoka kitoto, lakini hawaishi, aweza kubreathe for a minute or two pale pale. Nikapigiwa simu, huyo mavya yako ashajifungua. Nikaenda nikabeba kitoto maiti nikamhudumia na nikapata kuona katika training niliyokuwako for all those years Kenyatta National Hospital, sikuona kesi kama hiyo. Tulikuwa tunasoma tu, tunaona film, tunaonyeshwa film, lakini hatujaona mtu akizaliwa. Basi hiyo ilikuwa ni kama waona, ndio nakwambia kila siku unasoma. Basi nikamweka yule mtoto, nikawaita na wenzangu ambao walikuwa majirani ambao wako katika kitengo cha afya na wao pia walikuwa hawajaona, wakaona huyu mtoto. Basi tukamkafini. Hiyo ni katika pia moja of the abnormalities. Kunatokea na nyingi nyingine, pengine mtoto ana one kidney itaonekana kwenye scan. The heart is large, testicles moja imeshrink, moja ni kubwa, ama ana hydrocele kubwa.
Mkubwa.
Sasa akizaliwa utamuona ana hydrocele, yani ana maji katika konde zake zile. Kwa hivyo akikua kidogo atafanyiwa operation atolewe ile maji.
Itaisha.
Na nyingi abnormalities ni nyingi. Naam.
Kuna mmoja hapa tayari naona ameuliza swali, anasema naomba umuulize daktari kuhusu masuala mazima ya mimba kuongeza siku.
Yes.
Okay, nafikiri nimemuelewa. Si siku peke yake, wengine huongeza miezi. I have a brother aligonga 10.
Miezi. Mke wake.
Aligonga, no, yeye mwenyewe kuzaliwa kwake.
Oh, brother mwenyewe. Haya wako
Alikuwa amefikisha 10 and my mom was so normal. She was not even worried. Nikamwambia ma, so akapata watu ikawa ameandikiwa kufanya operation hapa Coast General.
Ndio.
Luckily siku ya kukanyesha mvua, ilikuwa bado kama 2 days arudi for kwenda kufanya cesarean.
Cesarean pengine.
Kukanyesha mvua akateleza, ikawa sababu ya kupata
Akaanguka. Kula shay'in fi sababi Sofia, kila jambo lina sababu yake.
Sasa but alizaliwa mkubwa sana.
Huwa ni wakubwa.
Alizaliwa mkubwa sana, yani mpaka kwa tunasema sasa huyu tutamhesabia miezi ile iliyobakia. Alikuwa we were making fun of it.
Ile
Tunasema sasa since alizaliwa na 10, kwa hivyo tayari ashazaliwa na mwezi wake mmoja wa kwanza.
mmoja asha yule alikuwa ni yuko ndani ya kizazi.
Tumhesabie. But ndio ikaja ikawa sababu, maana aliteleza. Tena basi kuteleza huko pia alikuwa ameambiwa usifanye hii, usende huku, sijui nini. Akabebana na vitu akaenda nje, tuasikia huko nje, tukifika anaanguka mguu sijui kwenda vipi, na ndio ikawa sababu ya kupata leba, akakimbizwa hospitali.
Leba. Alhamdulillah, katika sababu nzuri, katika sababu
Na I think sijui ni kwa nini unapata kuna baadhi ya watu katika hizi complications, mtu anakuambia sijawahi zaa normal 9 months. Again I come back to my place. My mom nafikiri yeye ashazaa some of us, but akona a case of mmoja alizaliwa 7 months. Kuna mwingine naye alizaliwa 6, alafu na huyo wa 10.
Huyo yani amechanganya yeye,
Either awe less au alikuwa apitishe. Wakupitisha nafikiri apitisha huyo mmoja tu. With me kulingana vile ninavyomsikia, I think sikuwa less sana.
ndio
Alikuwa ashafika 9, lakini ilikuwa 9 ya mapema.
ya mapema. Sawa, wajua ukifika 37 weeks waweza kuzaa, that's a normal baby. Pengine atakuwa small, tunaita small for gestational age, kwa ile wakati wake. Waweza kuwa yani mtoto ni mkubwa Ni mdogo lakini wakati amefikisha.
Ashafikisha.
Lakini sasa tunamuita small for gestational age. Premature ni yule ambaye hajafiki yani Ni 6 7 months, 8 months mara nyingine hata huwa si mkubwa, si mdogo.
Hawa wa 6 7, Huwa yuko sawa. Huwa yuangoja siku. Huwa anasema huyo wa kungoja siku.
Wa kungojea siku.
Mtu pia akijifungua miezi 8 huwa anaona.
Sasa pengine tumjibu huyu swali lake.
Kumjibu huyu wa kuongezeka sasa.
Ukiwa ameongezeka siku, mara nyingi tunamuuliza yule mama hedhi yake ya mwisho. Tuna calculator zetu sisi tunafanya hesabu, halafu siku hizi ukigoogle pia inakupa ile calculator, halafu tuna repeat scan. Scan itatuonesha huyu mtoto amepitisha muda gani, maanake kichwa ndio kinafanya shida sasa katika kupita. Atakuwa mtoto atakuwa mpaka mwisho ile barabara tunamuita abiria yeye. Sasa ile barabara hawezi tena kupita. Ehe. Na desturi mtoto akizaliwa akiwa ameelekeza kichwa chini, hii mifupa yake ya kichwa kuna nini hino parietal bones mbili, kuna occiput, kuna na hii frontal bone. Sasa hizi zinapishana, ndio utaona mtoto amepishana vizuri, hapa ana alama na huku nyuma ana kama kijishimo, lakini wazimepishana pale, imemold, tunaita molding. Imemold na amepita. Sasa hapo tunakuja katika Quran. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema nini? Thumma sabila yassara, kisha nitampitisha mwanadamu njia ya urahisi. Hiyo ndio njia ya urahisi Mwenyezi Mungu, lazima tuamini hapo. Sasa ikiwa mtu amepitisha kulingana na wakunga na madaktari ma specialist, tunamuadvise enda hospitali. Siku hizi hata hakuna mambo makubwa. Tunampima nafasi yake, je, aweza huyo abiria kupita hapa kwenye hii barabara? Je, mifupa yake iko sawa mwanamke? Tunampima kwa mikono tu. Tukisha kumpima tunajua huyu tunaweza kumuinduce. Tunampa tembe ama tunamweka tembe, anaenda into labor na anazaa vizuri.
Na siku hizi kuinduce, I'm told huwa sijui ni hairuhusiwi ama inaambiwa haitumiki.
Kwa nini tunafanya? Hayatumika.
Okay.
Siku hizi mara nyingi hawapeani ile drip. Drip inachukua masaa mengi. Sasa kumekuja tembe ambazo madaktari wengi wanazo na tunaruhusiwa sisi ambao ni wakunga kwenda kununua, lakini mtu kama wewe ukienda hata prescription ikatoka kwa nani hawakupi, manake watu wanatumia hizo tembe vibaya. Kwa hivyo sisi tunatumia, na idadi yake hiyo tembe ni kama mtama. Nafikiri unajua tembe ya mtama ni kidogo sana, maanake inaweza kupasua kizazi.
Kuna mwingine aliuliza, nafikiri simu yangu kidogo imejifunga, nafikiri alikuwa ameuliza swala, ngoja ikijifungua itabidi niangalie tena. Alikuwa ameuliza swali, jaribu kuangalia ni kama imehang.
Naam.
Tuendelee, alafu nikikumbuka nitakwambia.
Naam.
Tuangalie masuala ya deliveries.
Abnormal delivery.
Tuanze mwanzo na normal delivery.
Naam.
Normal delivery, niseme labor pains zinaanzia labda masaa mangapi mpaka mangapi ndio ijulikane hii ni bado iko normal?
Naam. Normal labor pains kwa mwanagenzi yule ambaye ni mimba ya kwanza inachukua 24 hours maximum.
24 hours.
Ndio ambiwa wakati ule atakaoshukuru sana, maanake una na maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Wamleta kiumbe, kiumbe chenyewe sisi Waislamu tunachukulia kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa hadithi yake nzuri, akasema ma min mauludin yuladu fil fitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika Uislamu. Kwa hivyo wewe unaleta Muislamu leo duniani, wamfurahisha Mtume, umma unaongezeka wa Kiislamu. Ila anna abawahu, hadithi inaendelea, ila wazazi wawili yuhawidani au yunasirani au yumajisani, watakavyomlea katika unaswara ama umajusi ama katika yani dini nyingine ya ukafiri.
Wawili.
Kwa hivyo pale akitoka mtoto pana baraka zake kubwa, mwanzo ile furaha environment. Kwa hivyo twende kwenye labor pains, inaanza masaa 24, lakini sasa kila mmoja ana kiwiliwili chake.
24 hours.
Kuna wengine wanachukulia kama oh, mwanamke aliyemzalisha asubuhi ameingia saa 2 na kama dakika 16 18 hivi, by saa 3:30 ashajifungua, na akija alikuwa na sentimita 2, haraka upesi ameumwa, na ndio mazazi yake, maanake ni mteja wetu, huwa anazaa kwetu, ndio mazazi yake. Akikujia wewe vaa gloves kabisa, yani tunaita yule unamvalia gloves na humuondokei. Kwa hivyo wengine wanachukua masaa mpaka 10, tunateremka mpaka 8, 6, 7, 5, 4, lakini ikifika labor pains ya saa 4 tunaita precipitate labor, leba ya haraka.
Pengine mimba ya kwanza hutojijua, lakini sisi huwahimiza sana wanawake wakiumwa, wakiona zile dalili za maumivu kama maji kumwagika, damu kutoka, makamasi makamasi na damu, kiuno cha kata, tumbo la uma, kiuno huwa chapasuka sana, wakimbilie hospitali hata kama bado, atizamwe apate ushauri.
Mgongo wa kiuno mwanzo.
Lakini ikiwa mimba ya kwanza ulizaa kwa baada ya masaa 4, basi ya pili ukiamka usingizini weke gari na mafuta na ufunguo kabisa. Maanake utazaa barabarani. Huenda wengine ya na kila ukizaa ikifika mimba mpaka ya sita huwa unazaa haraka haraka.
Inaweza kuwa hata less than hiyo 4 minutes, 4 hours.
Baada ya kufika mimba ya sita kupitisha 7, 8, 9, 10, 11, 12, hiyo unachukua time ndefu. Unapata labor pains ndefu sana. Kwa ajili ya nini? Kizazi kishachoka, kimekuwa kama kitambara.
Okay.
Ile contractions pia zinapungua.
Haya, nimempata huyu amesema effects of kufanyiwa scan. Mtu akiwa na ujauzito anafaa afanye scan mara ngapi? Maana pia kuna maneno maneno, wengine wanakwambia maximum huo umefanya 3 times.
Hata waweza hakuna,
Wanasema the ray, no, is it scan ama x-ray?
haina side effect. X-ray afanyiwe.
Yeye amezungumzia scan, lakini mimi nimesikia sijui too much x-ray na hizi, okay, hizi
X-ray ni tofauti na scan. Scan ni kama picha tu hivi ambayo haina miale ya kumwathiri mtoto.
Lakini hii x-ray
Na X-ray yenyewe mama mjamzito hawezi kufanywa x-ray ikiwa hajamaliza miezi 6. Maanake bado mtoto yuaumbwa mifupa, itamuathiri.
Itamwathiri.
Maanake x-ray yenyewe miale yake inaathiri mpaka mtu ambaye ni normal. Ndio kaona wale maradiographer wanavaa lead jackets wakiingia kwenye x-ray department, zile jacket ambazo zina radio opaque ninino material. Lakini scan la scan waweza kufanya scan. Mimi nishaona huku Uarabuni na pengine sehemu za Uingereza na Amerika, wanakuja wakija kujifungua hapa wanakuja na scan mrunduko bundle, maanake yani utaziangalia uzisome mpaka uchoke, useme basi mimi nataka hii ya mwisho.
Bundle.
Waweza kufanya
Ambao lakini nafikiri ya mwisho ndo sawa huwa kuangaliwa ile ambayo labda amefanya mwisho.
ya mwisho si sawa, ile ya katikati. Ya mwanzo kwa mfano miezi 3 hailingani na date of delivery. Lakini ukifanya scan kama mwezi wa 5 ama mwezi wa 6 inakupa approximate delivery dates. Na
Okay, maana I know of someone mwenye alikwenda hospitali na scan zake, sijui ni kulingana na yeye mwenyewe zile fujo zake za nio, daktari hakuangalia, kumbe ile scan ilikuwa imeindicate kuna wakati aliwahi kupata kama ajali ndogo tu, lakini kile kitovu cha mtoto
tatia shingo,
kikajitia kwenye shingo. So haya alipokwenda pale, basi nafikiri katika ile hali ya au ashafikisha nini na nini, wakamshughulikia, kumbe scan ilikuwa imeindicate nio kitovu kiko kwenye shingo.
kitovu kimemtatia,
Sasa wakati wa kuzaa akapush akapush mpaka akafika, yasema mimi nimefika mwisho. Ndio baadaye daktari sasa akija akimwangalia vizuri, yuaje yapata kumbe kuna nio alafu akamwambia sijui pia kitovu chenyewe kilikuwa kifupi na kiko kwenye shingo.
kuko na traction kitanzi,
Lakini alhamdulillah alikuwa amepangiwa, lakini sasa daktari alikuwa na imani zaidi, akamwambia tujaribu ya mwisho, ikishindikana tutakwenda tufanye hiyo ya mwisho, na akafanikiwa, lakini ilileta problems kwa mtoto kidogo, kwa sababu ni kama kilikuwa kimem tighten wakati
hapo hapo akafanywa section, takupeleka theater, akapush, kimemnyonga, kimemnyonga. Hiyo lakini ya kwambia, scan itakwambia kitovu kimevaliwa kama mkufu ama kitovu kimemtatia ama there's a loose loop.
Kiko loose.
Basi hiyo unaweza kumjaribu. Lakini akikwambia kimemtatia mara mbili, please don't touch.
Then I guess yake ilikuwa ya loose, kwa sababu kama ingekuwa tight pia nafikiri hata wakati huo huo akifanya scan nafikiri angekuwa ameambiwa enda.
Lakini ilikuwa short. Ilikuwa short. Sasa hiyo short, as the baby moves yuaja kutoka, placenta huku bado imeshika. Kwa hivyo sasa kuna ile mvutano. Yaweza kukatika pia kitovu, mtoto hajatoka. Naam.
Tuangalie, ulikuwa umezungumzia, tulikuwa tunazungumzia kuhusu normal delivery, labor.
Normal delivery. Normal labor.
Normal labor umetuambia 24 hours maximum.
Naam. 24 hours.
Past this nafikiri
Ni between 6 hours, 6 hours, 5 hours hapo mpaka 7 hours waweza kumpa mtu. Lakini sasa sisi tuna mwelekeo, tuna karatasi inaitwa chart, inaitwa partogram. Partogram hii unampima mama kila baada ya masaa 4 au masaa 3. Unamtia mkono, unamwangalia amefunguka kiasi gani.
Kuangalia njia.
Halafu tunasikiza na moyo wa mtoto.
Halafu na zile contractions. Je, inalingana na kufunguka kwake pamoja na maumivu? Je, na moyo wa mtoto unapiga vizuri? Sasa tukiona katika hapa kuna abnormality kidogo, basi hapo kuna alert line. Katika hiyo chart kuna line imeandikwa alert. Ikifika hapa hajafunguka, amefunguka kiasi hiki na contractions ziko hivi, huyu sasa give up. Usimweke, maanake hapa ni roho ni mbili. Lazima tufikirie, kuna mtoto, kuna na mama.
Na kuna mama.
Pale pale unamrefer. Kama kwetu hatuna theater, tuna refer, halafu anaenda kufanyiwa amalia ya operation.
Anaenda kufanya. Oh. Aya, kuna mwingine anasema niliwahi kuzaa na C-section mtoto wa kwanza. Je, is it possible kuzaa normal mtoto wa pili?
Tutamjibu swali lake. It is normal kuzaa nini hino mtoto wa pili, lakini tujue hiyo sababu ya mtoto wa kwanza. Je, nafasi yako ilikuwa ni nzuri na sababu yake kwa nini ukafanyia operation? Ilikuwa kitovu kimemtatia, mtoto amepitisha haja kubwa. Maanake mtoto akipitisha haja kubwa ujue kuna shida hapa, utamkosa mtoto wako ukingojea normal labor.
Kuna matatizo pale.
Kwa hivyo na je, ushafikisha miaka 2 kabla hujashika mimba ya pili?
Oh, kwa hivyo kama ni mtu ambaye ujauzito wa kwanza alizaa na C-section, ya pili lazima iwe imechukua at least
C-section. At least 1.5 years hujabeba ujauzito.
ujauzito.
Maanake huenda ile scar ikafunguka na ukapasuka kizazi wakati wa kujifungua.
So kama itakuwa ni less than that time itabidi apitie tena kisu.
Moja kwa moja inaitwa Na akisha kutiwa kijembe mara mbili, basi ujue ya tatu hapewi chance.
Ndio tunakiita kisu.
Sasa itakuwa mazazi yake ni ya operation tu peke yake, moja kwa moja.
Na mtu anaweza fanyiwa more than 3 times.
Wanaweza kufanyiwa up to 5 times.
Oh.
Sasa itakuwa ni elective, inaitwa elective. Ikifika miezi yako unafanyiwa scan, hungojei leba. Pale pale unakwenda unaitiwa kwenye list, kesho mama, hata leo naona list yetu ni kidogo, tutaweza kukufanyia.
Unaandikiwa. Waweza kufanyiwa.
Au wanapewa data so njoo siku ya Alhamisi saa kadhaa tutakupasua.
Now njoo sasa tuangalie abnormal labor pains. Abnormal labor pains ni kama zipi?
Abnormal labor pains mwanzo ni mtoto ambaye hajatimu siku zake, miezi, tuseme miezi 6, 7, hapo itakuwa ni abnormal labor pains, premature.
Na mtu yuko premature na ako na labor pains.
Premature. Ako na labor pains. Sasa huyo huwezi ku nini hino. Pengine ikiwa mtoto yuko sawa, wataka nini hino kumliwaza, atapewa dawa kidogo kuangaliwa, lakini lazima alazwe hospitali. Alazwe ili daktari a buy time. Lakini ikiwa contractions hazisikii lugha, basi itabidi azalishwe. Ama azalishwe kwa operation, maanake kichwa pale huwa ni chenana sana, yani hafifu, huweza akaumia mtoto katika kumvuta.
Ya ile katika kumvuta.
Na mwanzo hulekea kichwa mtoto, na hata kama amekuja kwa matako ama makalio, kichwa huwa kinabaki ndani, na mtoto kama yule hata breathe normal. Kwa hivyo tusi buy time wala tukue chance ya kusema huyu tutamzalisha. Ataenda atapasuliwa kidogo, la labor pain zake zimekwenda haraka haraka, ashafunguka, hakuna time ya kumpeleka theater, basi utaomba Mungu tena. Utamzalisha mtoto, utamresuscitate, utampeleka zake nursery, atalelewa kwenye incubator siku 2 na kipande pengine ama siku nyingi, halafu atatoka mzima. Alhamdulillah, ma prematures wetu, mimi nina premature sasa ana 31 years.
Oh, mashallah.
Mwenyewe ashanipa na mjukuu. Kwa hivyo ile huwa ni bahati pia. Nilimzaa kwa 31 weeks, alikuwa 1.7. Leo ana mtoto wake, alhamdulillah, nashukuru. Abnormal labor pains. Abnormal labor pains nyingine ni mtu ana uchungu wa kuzaa, lakini ameanza kutoa damu nyingi. Huyo hakai nyumbani kabisa. Anaenda anapimwa, anaangaliwa ni kitu gani kimesababisha hii damu nyingi. Mtoto je, yuko sawa, yuko hai? Pengine huwa ni ile placenta imekaa mbele, mtoto yuko nyuma. Na wajua placenta ndio oxygen cylinder yake yule mtoto. Sasa oxygen ikitangulia ikiteremka Al Shifa building, ikiweko kule water supply na mtoto bado yuko huku, hakuna cha mtoto.
Uko huku.
Sasa pale ni haraka upesi, mama anapasuliwa ili tumsave yule mtoto, na mama pia kutoa damu, manake huwa placenta imekaa mbele, mama anamaliza damu yake na mtoto huko anakosa oxygen. That's an abnormal labor pains. Kitu chengine ni mama tumbo la fura la muuma kama sijui kitu gani, ama aona damu ama damu haitoki.
Hiyo tunaita placenta abruptio. Placenta imeachana kabla mtoto hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Ehe, na huku damu ama zinafanya ile tumbo lifure na lauma, na hii mara nyingi ni grave, grave, great grave emergency. Maanake hapa ni bahati nasibu.
Ama hiyo ndio husababisha wakati mwingine unasikia mtu anataka kujifungua tayari moja ya kiungo cha mtoto kimetoka nje. Because I have seen a case from huyo mama alikuwa ni wa Kaloleni, akaletwa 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 hospitali mpaka ikabidi afikishwe Mariakani Hospital.
Aha.
Sasa you know vile saa nyingine mna lugha zenu zile za maternity. Sasa ambulance ya mbio, twasikia yule mama wa mtoto wa mkono, mtoto wa mkono. So we were like, mtoto wa mkono, only to realize maskini, yeah, the arm was out na amekuja na pikipiki.
Ah, huyo ni mtoto the arm is out.
Alikuja na pikipiki. There is a hospital sijui inaitwa St John's, sijui St nini Kaloleni. So alikuja na pikipiki mpaka kwa sijui hospitali gani, ndo ambulance ikamchukulia sasa from hapo to Mariakani.
Sasa walikuwa wamepiga simu pengine.
So hiyo ndo kesi kama hiyo ndo kama vile placenta imeshapasuka ama
Huyo placenta iko mahala pake huko, hata mtoto pengine atazaliwa yuko hai. Kuzaliwa haswa hazaliwi kinormal.
Ilibidi aingie theater.
Maanake inaitwa prolapse of the arm. Tena ajabu yake ni nini? Ukimpa mkono, ukimshika anakufinya.
Anakufinya.
Akufinya, waweza kumbusu, utamuona achezesha vidole.
But it was so painful.
Yeye yuko ndani makini, yeah.
Anasema kwa mama sasa.
Kwa mama lakini kwake yeye mwenyewe yuko bardan wa salama kule ndani, hana shida yoyote. Inaitwa shoulder presentation ama prolapse of the arm. Sasa hiyo mara nyingi anapasuliwa, maanake ukisha kutoka mkono ile cervix haifunguki mpaka 10 centimeters, maanake hakuna kitu kinalemea ule mlango.
Si kama size ya kichwa.
Unajua mlango wenyewe unafunguliwa na kichwa, something hard bony structure Inafunguka, halafu Mwenyezi Mungu, tunarudi kwenye ile aya, thumma sabila yasara, anatoka mtoto ana dive, anageuka kichwa hivi, unamshika Sofia, unamzuia hapa, unampangusa uso, unatafuta shoulder ya kwanza, anterior shoulder, una hook, unamtoa na huku unapiga takbir, mtoto wako wazaliwa vizuri.
Alafu na kubwa.
The second shoulder, mama atapiga ukelele asema, Bwana asifiwe, alhamdulillah, Mungu amenisaidia. Ni kweli, ni Mungu tu peke yake.
Yale maneno yanayotoka huko huwa ni mazuri.
Ni mengi mazuri mazuri, lakini huwa manake amshukuru Mwenyezi Mungu kweli.
Na kuna wengine hutukana wale wa kuwaita mabwana zao na kuwatukana kulingana na zile hali.
Ile kutukana tuwasamehe. Hakuna neno.
Mwingine akasema mpaka akitoka hapo bagi zake zote zishapakiwa, yeye enda zake, hataki tena,
Wasamehewe. Kuna mmoja aliniambia tena wewe ndio utakuwa shahidi mimi kupewa talaka yangu. Basi mume wake akiingia naona watu wahagia, naambia hebu mimi nitoke nde zangu, maanake naona hapa.
hakuna tena ushahidi.
Akaja akazaa na wa pili na watatu na wanne na watano.
Watatu.
Na kila akija hunipata mimi. Kuna mimba moja tu alinikosa. Nilikuwa nimeenda safari. Lakini zote hunipata mimi, na kila nikimwambia naambia yale yalikuwa ni maumivu tu yashakuisha. Naam.
Aya, kuna mwingine naye pia ameuliza, what are the causes of infection during pregnancy?
Cause of infection mara nyingi inatokea na anemia. Unajua ukiwa na damu chini utapata infection rahisi. Kwenye vyoo hivi vya kukaa mtu asikae kwenye vyoo, ama uwe na choo chako maalumu labda, ama utie dawa kabla hujakaa. Poor eating, nutrition, avoiding drugs. Kwa mfano umepewa folic acid, umepewa iron, umepewa vitamins, wewe hutaki, wasema utakula chakula na pengine si mlaji hivyo pia, ni mtu tu hahehohe.
Because by the time upewe vitu kama hivyo huwa tayari ushaonekana labda.
Ehe, sasa hiyo inakusababisha wewe upate infection. Na ukipata infection, tafadhali na nasihi sana wanawake, kimbia kwa daktari, maanake una roho mbili, yako na ya mtoto, na wewe at least wakuona yule mtoto hatumuoni. Na infection mara nyingi ukipata unapata ndani ya kizazi. Kwa hivyo uje tukupatie dawa za kuweka chini na za kumeza, halafu tunakufollow up very closely ili usije ukapata shida katika mazazi.
Naona time nayo inakwenda. Kuna swali ambalo nilikuwa nafikiri tukimalizia malizia masuala mazima ya miscarriage.
Hata hivyo miscarriage.
What causes miscarriage? What are the possible causes of miscarriage? But kabla mwanzo nirukie hiyo, hii infection, is it true untreated infection can cause miscarriage?
Sofia, mimi hapo mwanzo ni cause of miscarriage number one ni infection number one. Ndio nataka kukwambia kabla hujaniuliza, hii miscarriage, utoaji mimba ama kuharibika kwa mimba ni topic yake peke yake.
Haya. Thank you.
Peke yake.
Hiyo sawa.
Ndio vizuri, lakini labda tu kuigusia kwa juu juu, maana kuna ambao labda kwa sababu huyu wa causes of infection huyo umemjibu tayari, kwa sababu alikuwa na recurring question ya je, ndo inasababisha miscarriages.
Ni number one. Number one.
Kwa hivyo Ukti ametuambia miscarriage na hizi mimba za kuharibika kufanya nini ni topic by itself. Kwa hivyo tutakuwa tunaiangalia hiyo na ndio maana nilikuwa nimeiweka ya mwisho. Kuna fikiri kwa maswali nitakuwa nimemaliza. Iwapo kama kuna lolote ambalo labda la kuongezea kuhusu masuala ya pregnancy, unaware pregnancies, hizo tumejibu hilo swali. Haiwezekani kwamba mtu utakuwa unabeba mimba na hujui kama una mimba.
Labda iwe ni mwandazimu.
Hata mwendazimu hujui.
Wandazimu wanazaa barabarani. Kulikuwa na mmoja
Lakini si wajijua ana mimba.
jirani yetu pale Spaki, maskini yeye azunguka tu mchana barabarani, usiku alala barabarani, lakini alikuwa na watoto wengi akizaa, maskini abakwa. Alafu sasa siku hiyo tumuona hangaika asubuhi, wajua vile mimi ni mkunga, nikamwambia jamanini, sasa tutafuteni gari ama maanake huwezi hata kumzalisha kwako nyumbani kweli, maanake kuna hatari nyingi, hujui hajapima chochote, hujui pengine ana ukimwi ana nini.
Hajakwenda nio pia
Ikabidi sasa apakiwe kwenye gari, kuna Wasamaria wema pale wakamchukua wakampeleka Coast General kule Lady Grigg, akazalishwa. Kisha baadaye alikufa mwanamke mmoja, lakini watoto wake hajui hata kama ana watoto, yani wachukuliwa na watu wawalea, waenda kwenye nyumba za mayatima.
watu wakiwalewa.
Lakini katika kunyonyesha alikuwa akiwabeba, lakini sasa hataki kulala kwenye nyumba, basi akipokonywa wakilelewa hivyo.
Nafikiri nishai kuna mwingine
Lakini hakuna mwanamke atasema yeye hajui ana mimba, maanake kuna kiumbe cha zunguka chapiga huku chapiga huku.
uka umo ndani mwanzo, ukijaribu kufikiria vile wakiamua kupiga aidha ni kushiba au kuna njaa, huwa lazima utaji
Ama mwenyewe nataka kwa raha zangu nataka kugeuka tu, so what, wewe ukiumwa shauri yako, mimi sijui habari zako.
shauri yako. Na kuna zile siku mwenyewe aamue tu weke kama ngoti ama nkichwa ama mkono ameweka mahali na ndo hauondoi.
Wewe wakimbia wenda kiguruguru, haswa waje hospitali umshika kiuno hujiwezi, kumbe ni kisigino tu kintega mahali kwenye mshipa. Sasa wasikia mguu wote huu wauma. Kwa hivyo lazima
Umezungumza swala la kuuma kwa mguu. Nafikiri nimesikia malalamishi wengi wanasema mguu wa kupasua
wauma. Hiyo wa mara nyingi ni kiungo, kiungo kimelemea kwenye, kuna nerve hapa inaitwa ni nerve, yani ni mshipa.
upande mmoja.
Ukiguswa tu na hard bone ya mtoto ama kiungo, aweza kukutia kisugusugu tu pap, yeye hataki kujua. Sasa wewe mama utaumwa. Sasa na pengine watu wasende sana kukanda, labda mtu akupapase tu hivi kama kumwambia ondoka. Unajua ukimdisturb mtoto mwenyewe, ukimshika ukimtingisa tingisa hivi huondoka. Huondoka, sema kuna disturbance huku externally, hebu ni hame mimi. Utamuona huyo kama samaki vile ukimchokoza, huyo ataondoka, maana yeye yuko kwenye maji kule ndani. Basi utamuona pap ameondoka.
Sawa. Kuna mmoja ametuma swali nafikiri mara ya mwisho, anasema je, ni sawa daktari kunikataza kula baadhi ya vyakula kwa kisingizio kuwa mtoto anakuwa haraka?
Ni kweli, ni sawa, ni sawa.
Ni sawa kwa hivyo? Watu sasa
Akutakia wewe mema na huyo mtoto wako pia.
na huwa ni kwa muda gani? Labda mtoto amefikisha ama ujauzito umefikisha miezi mingapi mpaka ukipatiwa tahadhari kama zile?
From 5 months.
5 months.
Maanake sasa ndio mtoto sasa yuwakua haraka haraka. Na sana sana, wacha nimuongezee hapo, simjui wala pengine yeye wanijua waniona hivi sasa, lakini sana ni viazi. Wanawake wetu wala viazi almost 3/4 of a kilo every day, na hiyo ndio inawapa mwili, inamkuza mtoto na yeye mwenyewe yuwafura.
Na mayai?
Na mayai. Na mayai mwanzo,
Malizia, malizia, nimezungumza mayai, nafikiri ushawahi kuyasikia.
mayai, muhogo na ninino viazi pamoja na hizi soda. Soda ni katika vinywaji ambavyo vaongeza mwili, vafurisha na havina faida katika mtoto, katika mwili wa mwanadamu wala mtoto wako, bali za kufurisha wewe mwili wakosa mpaka ile shape yako.
Lakini nasikia mayai mtu akila mtoto atoka bila nywele.
Hiyo ni maneno tu ya Kiswahili.
Kuna hizo nafikiri ni muda ndo najaribu kupeleka mbio mbio, lakini kuna baadhi ya vyakula Ukti Asia, kuna mayai yapoteza nyele, kuna pilipili sijui yafanya nini mtoto atoka na matongo.
Maneno ya Kiswahili. Kuna mambo mawili. Ya macho ya fura. Ingepata wangu mimi, maanake mimi natafuna swa pilipili nilipokuwa mjamzito.
Kuna baadhi ya vitu wanakuambia, lakini hii ya mayai ndo wanaisikia sana ya kwamba mtu akila mayai mtoto atatoka bila nyele.
Hakuna kitu. Kwa nini basi? Pengine wakifanya research tukajua what causes Alopecia, yani lack of hair is called alopecia.
Hair.
Kwa nini mtoto hii yatoka katika family. Waweza kuta mtoto umezaa wa kwanza nyele nyingi, baba ni huyo huyo, mama ni huyo huyo, wa pili kiparangoto na hujakula mayai.
Nyingi.
Ni yatokea kwenye family tu ile nyele na nini.
Na nafikiri hizi mada huwa tunazozungumza na Ukhti Asia huwa hazina mwisho.
Kabisa.
Najaribu kusukuma sukuma kutokamana na wakati na ile timing niliyoje.
We get more topics.
Yeah, more topics na maswali mengine pia huwa yanaleta sasa topic nyingine. Lakini inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutazidi kuwasiliana naye na kuja hapa. Kama ulivyosikia sasa hivi kuna topic nzima ya matatizo ya, ama niseme uavya, si kuavya, kuavya ni abortion, right?
Kwa
Kuharibika kwa mimba nafikiri ni jambo ambalo tutakuwa tunalizungumzia, na nafikiri pia hapo ndani tutakuja zungumzia pia masuala mazima ya abortion, maana tunaambiwa pia kulingana na kisheria kuna some abortions zinakubalika. So tutakuwa pia tunakuwa tunajua ni instances gani mpaka zinafanya mtu ikawa abortion is an option, but kama tunavyojua kisheria kwa ujumla haziruhusiki. Mpenzi mtazamaji, na mimi kufikia hapo basi sina budi kutamatisha kipindi hiki cha Paruwanja. Shukran sana Ukhti Asia, Mwenyezi Mungu azidi kukujaza elimu na utuelimishe na sisi katika masuala haya mengi ya kiafya, na tutakutana tena panapo majaliwa wiki ijayo katika kipindi cha Paruwanja.
Amin.
Kama ada na desturi, kinakujia mara mbili kwa wiki, na hivyo basi zidi kutegea kwa mengi mengine ya manufaa na vipindi ambavyo vilivyosalia baada ya siku ya leo.